الله من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى، تبارك ربنا وتعالى. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير، الطهر الطاهر العلم الظاهر، المنصور المؤيد، المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأراضين بأبي القاسم المصطفى محمد،
اللهم صل على محمد وآل
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا،
اللهم صل على محمد وآل
وعلى أصحابه الغر الميامين الذين بذلوا مهجهم دون الإسلام، فجزاهم الله عن الإسلام والمسلمين خيرا. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. ويقول صاحب صحيح مسلم المسلم النيشابوري في كتابه أو في صحيحه: لما نزلت هذه الآية دعا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عليا وفاطمة وحسنا وحسينا وقال: اللهم هؤلاء أهل بيتي، إلى آخر الرواية. صدق الله العلي العظيم وصدق رسولنا النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الشاعر: بنيت بنورك صفو السلام، وحكمت بين القلوب الظلام. بنيت بنورك صفو السلام، وحكمت بين القلوب الظلام، وأرتأت بالحب فرح الوئام، فأشرق بالحق صفو الأنام، يرون بنورك صدق الرجاء، محمد يا سيد الأنبياء. صلوات.
اللهم صل على محمد وآل
محمد يا سيد الأنبياء، ونورا من الله للناس جاء، ضياؤك فرع عين السماء، لتبني للناس أسمى بنا، محمد يا سيد الأنبياء. صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Leo ni siku ya furaha na wala sio siku ya huzuni. Zikifika siku za huzuni, tuoneshe huzuni. Shi'atuna man yafrahu li farhina wa yahzanu li huznina. Ahlul Bait leo wanafurahi na sisi tufurahi nao. Ikifika ayyamul huzni, wakihuzunika, Na sisi tuhuzunike nao inshallah. Sheikh Hamis kanikuta 1000 bwana. Asante, asante. Naam. Tupo katika wakia na tukio adhimu tarikhia, tukio zito katika historia ya Kiislamu, kama ilivyoashiriwa katika munasabati mbalimbali kwamba mwezi huu wa Dhulhijja ni mwezi ambao umesheheni matukio muhimu sana. Tulikuwa na tukio la Hajj, tukawa na tukio la Ghadir, na leo tuko na tukio la Al-Mubahala, ambapo matukio haya mawili, tukio la Ghadir na tukio la Mubahala, ni matukio ambayo yana munasaba wa moja kwa moja na Uislamu, yana munasaba wa moja kwa moja na ushindi wa Uislamu. Kwa hiyo ni matukio muhimu sana, ni matukio adhimu sana. Qur'ani tukufu ambayo ni awthaqu masdarin maarifi lilbasharia, kitabu ambacho kisichokuwa na shaka na hakuna kitabu cha ukweli na kilichojaa ukweli kama Qur'an. Vitabu vingine vyote ni muharrafa, vina juz'un min alhaqiqa, vina sehemu fulani ya ukweli, lakini Qur'ani tukufu yenyewe yote ni ukweli. La yatihi albatil min baini yadayhi, hakuna batil katika Qur'an, hakuna shaka katika Qur'an. Qur'ani tukufu yatueleza kuhusiana na tukio hili, tukio la mubahala. Mubahala ambalo linamaanisha kwamba maapizano. Mubahala, maapizano. Maapizano kati ya nani na nani, kwa ajili ya nini? Tutaviangalia na tutavieleza. Qur'ani inatuambia kwamba faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum, halafu thumma nabtahil. Na hapa ndipo aya hii ikajulikana kama ayatul mubahala kwa sababu ya neno hili, thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. Ukiangalia sababu nuzuli aya hii, kwa nini aya hii ilishuka? Mufassirina wa Kishia na mufassirina wa Kisuni, jamaa wote biduni istithna, wote wanaamini kwamba aya hii iliteremka, lengo hasa ni nini? Ni mubahalatu nasara Najran, ni kufanya maapizano kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yumathilu al-Islam na kati ya manasara wa Najran ambao wakimathili na ukieleleza Ukristo. Mufasiri watu wanakubaliana, watakuja kutofautiana katika tafasiri. Je, aya hii kwa maneno haya, kwa ibara hizi ina nafasi ipi? Na wale waliosemwa katika aya hii wana nafasi ipi? Watatofautiana kwa mbele, lakini kama aya kuteremka katika tukio hili hakuna shaka. Al-Fakhr Razi katika kitabu chake Mafatihul Ghaib au At-Tafsirul Kabir ameeleza, Sahib Tafsir al-Manar kayaeleza, Ibn Kathir kayaeleza, Ibn Taymiyyah pia kaeleza na kakubali kwamba tukio hili, aya iliyoshuka kwa munasaba huu ni aya hii, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum, mpaka mwisho wake. Kwa hiyo Aya imeteremka kuja kulieleza tukio hili. Sasa tukio lenyewe ni lipi ambalo ndio maghazi hasa ya kisa cha mubahala? Yaani aya imeshuka kwa ajili ya tukio la mubahala. Mubahala ni nini? Tukio la mubahala ni nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipofika mwaka wa 9 Hijiria, mwaka wa 9 Hijiria, wengine wanasema mwaka wa 10, kama Ibn Taymiyyah pia anakubali kauli hiyo kwamba ni mwaka wa 10, lakini wengine wanasema mwaka wa 9 Hijiria. Ilipofika mwaka huo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiandika barua za kuwalingania kaumu zingine waingie katika Uislamu. Na hata mwaka huo, mwaka wa 9, ukajulikana kama Amul Wufud. Amul Wufud. Alikuwa akituma barua sehemu mbalimbali kwa akwamu mbalimbali, kwa watu mbalimbali, akiwatumia viongozi wao, min Muhammadin Rasulillah ila fulan, min Muhammadin Rasulillah ila fulan, akiwatumia barua hizo kuwataka waingie katika nini? Katika dini ya Uislamu. Na taban hapo Uislamu tayari ulikuwa umeshakili hukuma, ulikuwa Uislamu ni taifa, ni uongozi uliokamilika wenye misingi ya Kiislamu na ni mfumo sahihi wa kuendesha maisha ya kibinadamu. Kwa Bwana Mtume akawatumia watu mbalimbali hizo barua. Katika watu waliotumiwa barua za kulinganiwa kuingia katika Uislamu ni bwana mmoja aliyokuwa akijulikana kama Abu Haritha. Abu Haritha huyu ni mmoja katika maaskofu wakubwa na viongozi wa kipindi kile. Kwa Mtume akamtumia barua mtu huyu akimtaka aingie katika Uislamu na kuachana na swala zima la kwamba Isa ni Mungu au ni mtoto wa Mungu. Abu Haritha alipopata ujumbe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaitisha kikao na maaskofu wenzake akiwaeleza kwamba nimefikiwa na ujumbe kutoka kwa bwana mmoja anayedai kwamba yeye ni mtume. Sasa tunafanyaje? Na tufahamu kwamba tayari Uislamu una nguvu. Kwa hiyo kama hawajaitika wito wa mtume, kitakachofuata ni kulazimishwa kuingia katika nini? Katika dini ya Uislamu. Au lazima watoe jizya kama ilivyo katika historia. Waishi katika dola la Kiislamu au waishi katika hukuma ya Kiislamu kwa kutoa jizya. Kwa mabwana wale wakakusanyika, wakashauriana, wakasema kwamba sisi tupo katika haki, na kama tupo kwenye haki kwa maana ya Ukristo, basi tuende tukamfanyie muhaja, tukafanye naye maongezi, tuongee naye, tumuhoje, atupatie dalili na sisi tumpe dalili. Wakawa wametuma wafdu, jopo la Wakristo wakiongozwa na Asayid na Al-Aqib. Hawa watu wawili walikuwa wakiongoza wa msafara. Wakaenda mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Historia inaonyesha kwamba walienda na mavazi ya kifahari sana, mavazi yamepambwa kwa dhahabu, mavazi ya kifahari, wamevaa misalaba, mpaka ikafikia marhala maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wakiwaona wale watu wakitamani na wao wangekuwa kama wale, vile walivyokuwa wamependeza, mavazi ya kifahari, mavazi ya hadhi kubwa sana. Historia inatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya wale jamaa kuja kwa mfumo huo, akawaambia kwamba sitaki kuwapokea. Kwa nini? Wamevaa msalaba, na msalaba tunaelewa maana yake nini.
Lakini mavazi waliovaa akakataa kuwapokea. Wakaenda wakaondoa yale mavazi na misalaba. Baada ya hapo wakaja Bwana Mtume akawapokea na akawapatia nafasi nzuri ya kwamba wakae ili sasa wasikilize. Wakafika pale wakaanza kumhoji Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaanza kwa kumuuliza wakimwambia kwamba hal raaita waladan min duni dhakari, je, uliwahi kuona mtoto anapatikana pasina baba? Hiyo ipo, uliwahi kuiona? Ikiwa ni ishara ya kwamba kama haujaona hivyo, basi ujue kwamba Isa ambaye amezaliwa bila baba ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kanuni ni kwamba mtoto ili apatikane lazima kuwe na unsuru mbili, lazima kuwe na kuwa mbili, mwanamume na mwanamke. Al-ilmu yuthbit. Sasa inakuwaje mtoto apatikane pasina kuwepo baba? Inawezekana vipi? Kwa hiyo hii ikawa ni hoja yao wameshikamana nayo ya kuonesha kwamba Nabiyullahi Isa alayhi salam ni mtoto wa Mungu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kama tunavyofahamu, matukio mengi Mtume alikuwa akimfikia akisubiri wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ampe irshad, afanye nini, aseme nini. Baada ya hapo ikateremka aya ya 59 katika sura Ali Imran, ambapo aya hii mpaka aya ya 61 ya sura hiyo ni aya zinazoeleza tukio zima la Mubahala, mwanzo wake mpaka mwisho wake. Aya ikateremka ikimwambia kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ikawa ni jawabu la kwamba hal raaita waladan min duni dhakarin, Mungu akawapa jawabu, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, kwamba kama mnadai kwa kuwa Isa alayhi salam hana baba, kwa hiyo ni mtoto wa Mungu, kwa ilikuwa mimbabi au la nani? Adam alayhi salam, kwa sababu Adam la aba lahu wala umma lahu, na hii yote mnakubali, Adam hakuwa na baba wala hakuwa na mama. Kwa ni nani ambaye anastahili zaidi kuwa mtoto wa Mungu? Ni Adam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuonesha kwamba inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano wa Nabiyullahi Isa kwa Mwenyezi Mungu ni mfano wa Nabiyullahi Adam alayhi salam. Nabiyullahi Adam ilikuwaje? Khalaqahu min turabin, imma khalaqa Adam min turabin au khalaqa Isa min turabin. Khalaqahu min turabin, amemuumba kutokana na udongo. Halafu thumma qala lahu kun fayakun wa ma amruhu illa an yaqula lahu kun fayakun. Jambo la Mungu ni kun fayakun. Hii ndio kanuni ya Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha kwamba madai yenu sio sahihi. Kama mnahisi kwamba hayo madai ni sahihi, basi Nabiullahi Adam alikuwa ni aula kwa hilo. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, aya ya 59. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Aya ya 60 ambayo ni mukadima wa tukio la mubahala, utangulizi kwenye tukio la mubahala. Bwana Mtume Sallallahu alayhi wa sallam anaambiwa kwamba alhaqqu min rabbik fala takun minal mumtarin. Alhaqqu min rabbik fala takun minal mumtarin. Anamwambia kwamba haki inatoka kwa nani? Kwa Mola wako. Na hapa al-Allama Tabatabai rahmatullahi alayhi aliyoandika Tafsirul Mizan anasema ibara ya kwamba alhaqu min rabbik kwa kutumia min rabbika ni aula kuliko ibara ya alhaqu ma rabbika, kama tulivyoona katika riwaya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na al-Imamu Ali alayhi salam, Aliyun ma'al haqq wal haqu ma Ali. Sema al-ma'iyya, yani vinafahamisha kwamba kuna uwili, kuna aliyun halafu kuna haqu, sio? Kuna aliyun halafu kuna haqu. Kwa hiyo hivi vitu viwili viko pamoja maan, aliyun ma'al haq wal haqu ma ali, ndiyo haziwezi kutengana, haziwezi kuachana, lakini ule uwili upo pale pale. Kwa hiyo akasema Mwenyezi Mungu akisema kwamba alhaqu min rabbik ni aula zaidi na ni alfa zaidi kuliko kusema alhaqu ma rabbik. Haki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, haki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, bali haki yenyewe ni Mwenyezi Mungu. Dhalika bi anna Allaha huwa alhaq, Mwenyezi Mungu ndiyo haki, na baada ya haki ambayo ni Mwenyezi Mungu hakuna isipokuwa dhalal, kama inavyoeleza Qur'an. Alhaqu min rabbik. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaandaliwa kuonesha kwamba tukio linalokuja, kinachokuja baada ya aya hii, usikitilie mashaka, usiwe na wasiwasi nacho. Kwa nini? Kwa sababu alhaqu kulluhu min rabbik, haki yote inatoka Mwenyezi Mungu, inatoka kwa Mola wako. Fala takun minal mumtarin, usiwe ni katika wale wanaotilia shaka, wanaokuwa na mashaka. Kubali kwamba haki yote inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo inateremka aya 61 ambayo ndio maudhuu ya ratiba yetu kwa leo. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna, faqul ta'alu nad'u abna. Tayari mtume kashaandaliwa alhaqu min rabbik, kwa chochote kitakachokuja baada ya hapo ndio kwamba min rabbik, kinatoka kwa Mola wako. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum ila akhir. Naangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm. Hoja. Atakayetaka hoja sasa, atakayetaka zaidi ya hoja, umempa hoja mbalimbali, umempa ilmu, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, umewapa ilmu, umewapa hoja, umewapa dalili, umewapa barahini za wazi, lakini hawajakubali, basi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum. Al-Allama Sheikh Jawadi Amuli katika tafsiri yake Tafsiru At-Tasnim, akitafsiri aya hii, yeye anasema kwamba kwa sababu mufasirina wengi wanasema faman hajjaka fihi, sema fihi yani fi Isa ibn Maryam, yani atakayekuhoji, atakayekutaka dalili kuhusiana na Nabiullahi Isa alayhi salam, basi mwambie kadha. Yeye anasema hapana, anasema fihi yani fil haq, ile haki ambayo kule Mwenyezi Mungu anasema alhaqu min rabbik, ile haki kule, faman hajjaka fihi, kwenye ile haki ambapo ndani ya hiyo haki yuko Nabiullahi Isa alayhi salam. Kwa anasema kwamba haki Nabiullahi Isa alikuwa ni sehemu ndogo katika ile haki. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm. Yale madai ya kwamba Nabiullahi ni mtoto wa Mungu, Nabiullahi Isa ni mtoto wa Mungu. Haya, kwa kuwa tayari umeshawapa dalili mbalimbali na ni katika sunna. Angalia tukio la mubahala linakuja baada ya nini? Tukio la mubahala la maapizano, Mtume hajawaita moja kwa moja kwenda kwenye mubahala, na hata Qur'ani iko sahihi, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, yani yalifanyika majadiliano, wakapewa hoja mbalimbali kuhusiana na kwamba Nabiullahi Isa sio mwana wa Mungu, sio mtoto wa Mungu, lakini hawakukubali, ankarul haq, wakaikataa, wakaikataa. Kwa hiyo ikaja marhala ya pili, dalili hazijasaidia, barahini mbalimbali hazijasaidia. Kinachofuata nini? Ni harb, vita? La. Sema si mnaamini kwenye haki? Ndio. Na sisi tunadai tuko kwenye haki, si ndio? Naam. Hatua iliyobaki na ufumbuzi wa haya ni mubahala, tufanye maapizano. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa hiyo haki. Wale manasara waliposikia kwamba tufanye mubahala, tufanye maapizano, wakaomba muhula. Kaambia kwa leo tusifanye, tupatie nini? Tupatie muhula, tufanye kesho. Sema okay, hamna shida, tufanye kesho. Muda gani? Muda fulani. Okay, sawa sawa. Wakatoka. Walipotoka wakakutana na Abu Haritha ambaye ndiye aliyetumiwa nini? Ile barua ya kutakwa kuingia katika Uislamu, na kwamba Nabiullahi Isa si mtoto wa Mungu. Wakakutana, akawaambia kesho wakati mkienda kwenye mubahala, kwenye mapizano, muangalieni Muhammad atatoka na watu gani. Kama atatoka na masahaba wake, basi bahilu, fanyeni mapizano. Na taban nitoa wito pia hapa wa kufanya bahthi, kufanya research, kufanya uchunguzi, kusoma. Hakuna kitu ambacho kitakuwa ni usalama wetu mbele ya Mwenyezi Mungu zaidi ya kupata hoja za kafi kabisa kuhusiana na pale tuliposimama. Hakuna. Na dunia ukilinganisha na akhira ni nini? Hakuna chochote. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Akhira ndio kila kitu. Kama siku moja kule ni sawa na miaka 1000 huko, sio? Adhabu ya kule ya siku moja ni sawa na adhabu ya miaka 1000. Neema ya siku moja kule ni sawa na neema ya miaka 1000. Kwa hiyo al-akhira ndio. Wa innal akhirata lahiya darul hayawan. Hiyo ndio sehemu salama. Kwa hiyo naita na natoa wito kwa mtu yoyote kufanya bahthi, kufanya uchunguzi, ujue kwamba hapa nilipo pana usahihi kiasi gani. Na katika haki wala usisikie aibu wala usione aibu. Haki inapokujia wewe kubaliana na haki. Ukipingana na haki unapingana na akili yako, unapingana na kila kitu cha kwako. Haki ikujie, fuate, ikubali, na wala usiangalie kwamba muadhamu nas au labda upande huu kuna watu wengi kiasi gani au sehemu hii kuna watu wengi kiasi gani. Angalia haki iko wapi. Na ndio maana Alimamu Ali alayhi salam wakati akipigana katika vita pamoja na Muawiya, alikuja bwana mmoja akamuuliza, ya Amira al-Mu'minin, niingie wapi? Nijiunge na grupu lipi? Nijiunge kwako, nijiunge kwa Muawiya? Alimamu Ali alimwambiaje? I'rif al-haqa ta'rifu ahla. Hatua ya kwanza, fahamu haki kwanza. Ukishajua haki ni ipi, we mwenyewe utajua kwamba utaingia wapi.
Fanya bahthi, fanya uchunguzi, ujue haki iko wapi. Kishajua marhala ya pili, wewe mwenyewe automatic utajua kwamba unaingia wapi. Sasa baada ya kupewa hoja zote zile, kupewa dalili mbalimbali, na wakakataa, wakazipinga, baada ya hapo inakuja tukio la mubahala. Kwa wale watu walipoenda wakashauriana kwamba kama atatoka Muhammad na masahaba wake bahilu, fanya naye mapizano, hakuna shida. Lakini kama atatoka na ahli baiti wake fala tubahilu. Kama atatoka na nani? Na ahli baiti wake fala tubahilu, msifanye naye mapizano. Wakatoka siku ya pili, wanaelekea kwenye marhala ya mubahala, ima kupotea au kupoteza, ima kufa au kuua, maana hakuna kilichobaki. Kama si tutakuwa ni waongo, basi tutapotea, kwa sababu Mungu tunayemkubali sisi ndio unamkubali yeye. Wanafika wanaona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, amekuja na Ahlul Bait alayhi salam, kama inavyoeleza tarikh, amekuja yuko na Ali ibn Abi Talib Asadullah al-Ghalib,
اللهم صل على محمد
na yuko na binti yake bid'atu Rasul al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Fatima az-Zahra.
اللهم صل على محمد.
Halafu yuko kamshika al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba kwa mkono wake wa kulia,
اللهم صل على محمد.
na al-Imamu al-Husayn akiwa amembeba.
اللهم صل على محمد.
Hawa ndio watu wanakuja nao. Angalia haiba ya hawa watu, angalia nafasi ya hawa watu. Walipoona ambaye yupo katika msafara ule ni Mtume, ambaye yupo katika msafara ule ni Ali ibn Abi Talib, ambaye yupo katika msafara ule ni Fatimatu Az-Zahra, ambaye yupo katika msafara ule ni Hasan wa Hussein. Wakasema la nubahiluhum. Kwa lugha za kisasa mchezo ukaishia pale. Hakuna mubahala tena. Yaani maana yake tumeshinda kabla hatujaingia uwanjani, sio? Kama Yanga. Kabla hatujaingia uwanjani tumeshinda. Muone kwa
اللهم صل على محمد.
Na sisi hatuingii uwanjani, si ndio shehe? Hatuingii. Hata washinde tu hapo hivyo hivyo. Kwa hiyo mchezo ukaishia pale. Hakuna tena mubahala. Kwa nini? Wujuhu ambazo ziko pale, nyuso zile ni nyuso ambao kama wanapotoa taabiri wenyewe wanasema kwamba lau rafau aidiyahum ila Allah, na wakaomba kwamba Mwenyezi Mungu aondoe mlima min makani ila makanin akhar la faal. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد.
Kama nyuso hizi zingesimama zikanyanyua mikono kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tunataka mlima fulani uondoe pale upeleke sehemu nyingine, anasema Mwenyezi Mungu angefanya. Mwenyezi Mungu angefanya. Hadithul Qudsi inasema kwamba inna lillahi ibadun, sio idha aradu arad. Mungu ana waja wake, waja wake hawa wakitaka jambo Mwenyezi Mungu analitaka lile jambo.
صل على محمد وآل محمد.
Kwa lau wakisimama wakataka mlima uhame kutoka sehemu yake kwenda sehemu nyingine, Mwenyezi Mungu angefanya. Kwa walipoona vile wakakataa kufanya mubahala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kama mngefanya mubahala, basi asingebaki Nasrani ala wajhi ardh. Bali baadhi ya riwayati zinasema kwamba hata ndege katika mji wa Najirani wasingebaki. Ilikuwa ni halali. Kwa hiyo katika lutfullah na rehema ya Mwenyezi Mungu, mubahala haukufanyika. Hili ndio tukio la mubahala. Sasa katika tukio hili utaona kwamba aya ambayo tumeisoma, aya ambayo ni yenye munasaba wa tukio hili, sisi tunataka tufanye wakafati, tuiangalie baadhi ya sekta katika aya hii, halafu tutapata baadhi ya majibu ni kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yastahibu ghaira ahli bait. Lakini pia tutaangalia nafasi ya ahlul bait au nafasi ya wale watu aliosuhubiana nao Bwana Mtume katika mubahala, nafasi yao ni. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana. Abna'ana, Mtume alitoka na nani? Alitoka na watoto wawili tu. Takuja kuangalia itirafu ya Ibn Taymiyyah na wengine pia ambao wakiona kwamba la, haiwezekani kwa sighatul jamu alafu wakakusudia watu wawili tu au mtu mmoja, haiwezekani. Kwa Bwana Mtume alipoambiwa abnaana wa abnaakum, akamchukua Hasan na Hussein. Alipoambiwa nisaana wa nisaakum, akamchukua Fatima Zahra. Wama adraka man hiya Fatima Zahra. Ya Ali au ya Muhammad, laula Ali ma khalaqtuka walaula Fatima ma khalaqtukuma. Fatima. Lakini ilipokuja wa anfusana wa anfusakum, na sisi wenyewe. Sasa hakuna bahthi ndefu kuhusiana na abnaana wa abnaakum, sio? Hakuna bahthi ndefu kwa sababu musallam kwamba waliochukuliwa ni Hasan na Hussein na Bi Fatima. Ndiyo kuna ishkali amu ambayo Ibn Taymiyyah anaitoa kwamba kwa kusema kwamba la, waliokusudiwa hapa ni amatul muslimin wote. Kwa nini? Kwa sababu ya hii jamu, abnaana wa abnaakum, nisaana wa nisaakum. Sababu Mungu hajasema ibnaini, amesema abnaana, watoto wetu. Kwa hiyo akasema wote, watoto wote wa Kiislamu wanaingia katika aya. Nisaana pia wanawake wote wa Kiislamu wanaingia. Sasa kwenye neno anfusana wa anfusakum, hili neno ndiyo ambayo au ndilo ambalo lenye changamoto. Kwa nini anfusana wa anfusakum? Kwa nini? Ndio intirafu moja ya Ibn Taymiyyah. Sema kwa hiyo murad, makusudio ni Waislamu wote, abnaana ni watoto wote wa Kiislamu, nisaana wanawake wote wa Kiislamu. Halafu kwenye anfusana hapo ndio kwenye shughuli. Sasa ukiangalia sisi katika njia za kufasiri Qur'an, moja ya njia mashuhuri za tafsiri ya Qur'an ni tafsiru tatbiq. Tafsiru tatbiq. Tafsiri tatbiq yani kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoteremshiwa aya halafu akafanya kitu fulani, ikiwa ni kutekeleza ujumbe wa aya, tunasema hii ni tafsiri ya hiyo aya, kwa sababu kipindi kile Hakuwa Ali peke yake, sio? Walikuwepo masahaba wengine. Hakuwa Fatima peke yake, walikuwepo wanawake wengine. Hakuwa Hasan na Hussein peke yao, walikuwepo watoto wengine. Lakini tafsiri tatbiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachukua watu hawa basi, kuonesha kwamba waliokusudiwa katika aya hii ni hawa watu niliowachukua basi, kama ilivyo katika hadithi al-Kisa, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum madha tathiran.
Allahumma salli ala Muhammad.
Akafanya tafsiri tatbiki kuonesha wanaokusudiwa hapa ni hawa niliowachukua. Hata kama aya itakuwa na sighatul jam, takuja kwa anwani ya amma ya pamoja, lakini wakusudiwa ni hawa. Kwa hivyo hivyo katika tukio la Mubahala, watu ambao walichukuliwa na Mtume, hawa ndio masadiki na ndio watu ambao walikusudiwa katika aya ya Mubahala. Lakini tafsiri ya Ahlul Bait alayhimus salam ya neno anfusana, ambapo ndio tunasema penye changamoto kubwa, neno anfusana, tafsiri ya Ahlul Bait ni ipi? Wanasema anfusana, yani kwamba al-Imamu Ali alayhi salam ni nafsu Rasuli al-Akram sallallahu alayhi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ni nafsi ya Mtume, ni nafsi ya Mtume. Hiyo ndio tafsiri ya Ahlul Bait alayhi salam. Lakini si tafsiri ya Ahlul Bait peke yake ndio sarihu al-Quran. Qur'ani sinasema wa anfusana wa anfusakum. Sasa haikumleta mtu mwingine zaidi ya Ali sehemu ya anfusana. Sahib tafsiri al-Manar anasema kwamba la, anfusana pia ni watu wote. Anasema ni bimathabati al-qaumiyya, au watu ambao wanashirikiana katika manhaji moja, katika mfumo mmoja. Sema anfusana ni sisi sote. Kwa hiyo baada ya hapo hakuna afadhali yote ya Imam Ali kuhusiana na aya hii. Lakini maulama wakawajibu wakaambia, hapana, kama ingekuwa kwamba anfusana ina maana ya alqaumia, yani watu ambao tunashirikiana katika manhaji na mfumo fulani na dini fulani, kulikuwa na haja gani ya kusema katika Qur'an? Si angesema kwamba nadu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum ikaisha. Kwa nini? Kwa sababu Ali katika abnaana angeingia pia. Kwa mwisho wa siku si ni fulani. Lakini kwa nini ikafanyiwa ikatofautishwa wa anfusana wa anfusa? Sema kwa hiyo kilichokusudiwa hapa ni nafsu rasuli. Al-Imam Ali huwa nafsu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa inakuja changamoto kwamba inakuwaje Ali anakuwa ni nafsu rasuli? Hili ni swali muhimu na naamini kwamba ni changamoto kubwa sana ambayo ipo katika jamii, na hata wengi ambao watapinga tafsiri hii ya kwamba Ali ni nafsu rasul watakuwa wakishangaa inakuwaje Ali au ni nafsu rasul, kwa sababu kusema kwamba Ali ni nafsu rasul kuna ihtimali hizi mbili. Ima tuseme kwamba bimaana al-ittihad au bimaana al-musawat. Tukisema Ali nafsu rasul kuna ihtimali mbili. Ima tuseme Ali wa rasulu muttahidani fil haqiqa, kwamba Ali na mtume ni hakika moja, yani ni kitu kimoja, yani Ali ndio mtume na mtume ndio Ali, hakuna tofauti. Tuchukue tafsiri hii au tuchukue tafsiri ya musawati, kwa maana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na al-Imamu Ali kuna nisba ya musawati kati yao, kwamba al-Imamu Ali ni sawa na Mtume, ni sawa na Mtume. Taban zipo riwayat ambazo istathnat, ambazo zimeweka wazi kwamba ni sawa na Mtume katika vitu gani, na zikaondoa baadhi ya hususia kwa Ali ambazo zipo kwa Mtume. Ya Ali anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Yaani ukiangalia Nabiullahi Harun na Nabiullahi Musa walishirikiana kwenye kila kitu mpaka kwenye nubuwa. Musa alikuwa nabii na Harun alikuwa nabii. Sasa Mtume akaiondoa hiyo kwa Imamu Ali kwamba wewe kwangu mimi nafasi yako kwangu ni sawa na nafasi ya Haruna kwa Musa, lakini wewe si mtume, kwa utabaki kuwa Aliyun khalifatullah na kadha, lakini wewe si mtume. Sasa tafsiri ya itihadi haikubaliki. Haiwezekani mtume na alimamu Ali alayhi salam akawa ni mutahidani, yani kitu kimoja, haiwezekani, kwa sababu alwaqi yashhadu bi annahuma ithnain, sio uhalisia unaonyesha kwamba kuna Ali na kuna Muhammad, na kuna sehemu Muhammad anaenda Ali hayupo, na kuna mambo anayofanya mtume Ali hayafanyi. Kwa uhalisia unaonyesha kwamba kuna Muhammad kivyake na kuna Ali kivyake, kwa si mutahidani. Kwa kilichobaki ni nini? Ni almusawat. Musawat, kwamba nafasi ya mtume na nafasi ya Imamu alayhi salam ni moja, isipokuwa anubuwa, isipokuwa utume. Sasa okay, tumekataa, sio musawat, hakuna. Jaid, tuletee tafsiri basi. Watuletee tafsiri. Ibn Taymiyyah hapa amekuja akabwabwaja sana, akasema lal musawat wala al-ittihad, hatukubali musawat wala hatukubali ittihad. Haya ni nini sasa? Ni nini? Anasema la anfusana wa anfusakum, ni watu wote wanaingia wote. Sema ya Rabb irhamna, watu wote wanaingia. Kwa nini sasa Mungu anasema anfusana wa anfusakum? Kwa nini? Sasa hii ibara ya nini sasa? Lakini angalia kama tulivyosema tafsiri tathbiti, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, ukiangalia kwa upande wa alqaraba, ukuruba ule nasab, hivi kati ya mtoto wa ami na ami mwenyewe, nani ambaye karibu na wewe zaidi kuliko mwingine? Ni ami, yaani baba mkubwa wako au baba mdogo wako ana ukuruba zaidi kwako kuliko mtoto wake, sio? Kuliko mtoto wake. Lakini angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwepo ami yake Al-Abbas, alikuwa yuko hai, lakini hakumchukua Abbasi kwenda naye katika mubahala, hakumchukua, akamchukua Ibn Amr. Hii ni wazi kwamba la, huyu ana nafasi nyingine, sio karaba peke yake, ana nafasi nyingine. Kwa hiyo tukio hili la mubahala, linatoa nafasi kubwa sana kwa Ahlul Bait alayhi wasallam, linatoa nafasi kubwa na makana kubwa kwa Ahlul Bait alayhi wasallam. Watu watafanya inkari, watapinga, watasema mengi, lakini uhalisia utabaki vile vile. Uhalisia utabaki vile vile. Al-aqlu salim, akili salama, akili sahihi inahukumu kabisa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika tasarufati zake, katika utendaji wake wote, hatendi abadan, anatenda ni kwa sababu maalum. Kwa hata kumchagua Ali kuna sababu maalum, Kumchagua Fatima kuna sababu maalum. Wana vitu hawa watu ambavyo wengine hawana, ndio maana wakachukuliwa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Mmoja ya mufassirin kama anavyonukuu Sheikh Jawadi Amuli anasema amin, neno amin, Allahumma rzuqna kadha kadha kadha, amin, sio hili neno amin. Kuna watu wakilisema dua inajibiwa moja kwa moja, na kuna wengine wakisema hata kama wewe unaomba dua ni mtu sahihi na salama, halijibiwi. Kwa wakati mwingine anasema Ahlul Bait alayhimus salam na kuchukuliwa Alimamu Ali na Bibi Fatima na Hasanain, yani wangesema tu neno amin tayari. Kwa si nafasi ndogo, sio nafasi ndogo kwa Ahlul Bait. Sasa utaona kwamba Ahlul Bait alayhimus salam katika Qur'ani tukufu sio katika sehemu hii peke yake wameelezwa na nafasi yao imetangazwa, sio katika sehemu moja. Zipo ayati sariha za wazi kabisa ambazo zinaonesha kwamba nafasi ya Ahlul Bait ni kubwa sana kuliko wengine wote. Lakini pamoja na hiyo imetokea ugonjwa katika nufusi za baadhi ya watu kiasi kwamba ma yatahammaluna an yasma'u fadhaila an Ahlul Bait alayhi salam. Angalia Al-Allama Al-Hilli alipoandika kitabu cha Minhajul Karam, alipoandika kitabu hiki ilikuwa akionesha ahakia ya Ahlul Bait alayhi salam na kwamba Ahlul Bait ndio viongozi baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja Ibn Taymiyyah akamfanyia radi, akaja na kumpinga kwamba hiko anachokisema sio cha kweli, akaandika Minhaju Sunna, Minhaju As-Sunna. Fadhail alizozieleza Al-Allama Al-Hilli akitoa katika masadiri mbalimbali za vitabu vya Ahli Sunna amezieleza, Ibn Taymiyyah anakuja kuzikataa, anazikataa. Na ndio maana shekhe, kupanda safina ya Ahlul Bait ikhtiyaru min Allah, ikhtiyaru min Allah. Kupanda hii safina ni ikhtiyari kutoka kwa Mungu. Hata kuwa Muislamu ikhtiyaru min Allah. Ni wangapi ambao wanajua kama Uislamu ndio sahihi na hawakubali wala hawafuati? Wale wale Nasara na jirani, baada ya kuona kwamba hao watu waliokuja ni watu wazito sana, wanaonesha wazi kwamba Uislamu ni wa kweli, walifuata Uislamu? La, walibaki katika nini? Katika dini yao. Kwa ikhtiyaru min Allah. Ukiwa Muislamu shekha, alhamdulillah, sema alhamdulillah, kwa sababu ni neema kubwa uliyoipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, si kila mtu anaipata. Lakini pia ukiwa unamkubali Ali ibn Abi Talib, unamkubali Fatima Zahra, unawakubali Ahlul Bait, hii pia ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah. Fi mukabilihim wako nawasib, nawasib shekh, nawasib, wako ambao wanawachukia Ahlul Bait kupita maelezo. Allahu akbar. Familia Mtume. Hivi karibuni nitakuwa na tukio la Muharram. Mmoja katika duat wa kisalafia, mmoja katika maduati wa kisalafia, mashehe wa kisalafia, akiongelea tukio la kuuliwa al-Imamu al-Husayn alayhi salam, kuonesha ile nasb na uadui waliokuwa nao, anasema kwamba al-Imamu al-Husayn kana hadduhu al-qatl, na yuko anaishi mpaka leo, yuko nchini Iraki. Anasema Hussein ilikuwa lazima auliwe, Lazima auliwe. Allahu Akbar. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata yeye mwenyewe leo Alimamu Hussein angesimama na akasema hal min nasirin yansuruna, wala asingenusuru, bali zaidi hapo angesema kwa jeshi la nani? Jeshi la Yazid. Angalia nasbi ya hawa watu, uadui wanaofanya kwa Ahlul Bait. Anasema ilikuwa lazima auliwe, lazima auliwe. Kwa nini? Anasema kwa sababu ametoka la amiri zamani, katoka kiongozi wake, kaenda kumpiga kiongozi wake. Kwa lazima auliwe, hata angekuwepo katika zama hizi lazima auliwe. Wakati anasoma Husainun minni wa ana min al-Husain, Husain al-Hasan al-Husain sayyida shababi ahli al-janna. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil. Hiyo ni nasi, uadui wa hali ya juu kwa Ahlul Bait. Kwa waqi'an, kuwakubali na kuwapenda Ahlul Bait ni neema ya Mwenyezi Mungu, ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Tuieleze, tuielezee, tuifanyie kazi hii neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupatia. Nadhani muda ni mwingi umetutupa mkono, lakini tukio la mubahala ni tukio la ushindi, ushindi wa dini ya Kiislamu kwa adiani zingine zote. Na hata Sheikh Makarim Shirazi yeye akiangalia tukio la mubahala anasema kwamba ni dalilun qati'un ala ahaqiyati al-Islam, ni dalili ya wazi na ya kweli kwamba Uislamu ndio dini sahihi. Kwani ushindi wa Uislamu dhidi ya dini zingine zote, dhidi ya intimaati fikiria zingine zote, Uislamu umepata ushindi siku kama ya leo. Kama ingekuwa Uislamu sio haki, ungeteketea siku hiyo, lakini kwa kuwa Uislamu ni haki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaulinda na akauhifadhi na atauhifadhi mpaka siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu ameahidi hilo na atauhifadhi, ataulinda mpaka siku ya mwisho. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie majlisi yetu hii na aiweke katika mizani hasanatina yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mwenyezi Mungu atuondolee mabalaa, atuondolee shida, atuondolee mitihani, misukosuko, atanue riziki zetu, awarehemu amwati wetu na watu wetu waliotangulia mbele ya haki, afungue vifua vyetu kwa ajili ya kuikubali haki. Innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'in. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.